Na mimi niwaambieni vijana, nafasi zipo. Tukikaa vijiweni huku tukiunda vikundi, tulisema tukopeshe vikundi kwa sababu kikundi kimoja kikipewa milioni 5, 6, 7, mkakopeshana wenyewe kwa wenyewe, mnajuana tabia. Kwa huyu sio mlipaji, huyu ni mlipaji. Kwa hiyo kikundi kile kinalinda fedha za serikali zisiweze kuibiwa. Kwa hiyo mimi niwaombe, kama mpo kweli na mko serious, mimi nitasimamia kata ya Milanzi, vijiji Mlanda A na Mlanda B wapate mikopo. Lakini mara nyingi sana kukopa ni harusi, kulipa matanga. Na ukikopeshwa lipa ili na mwingine afanye nini? Akopeshwe. Kwa hiyo vijana kama mko hapa, kina mama mpo hapa na walemavu mko hapa, na bahati nzuri tumepitisha kwa walemavu. Mlemavu peke yake anapewa bila kuwa na kikundi. Anapewa mkopo afanye kazi. Kwa kina mama ni walipaji wazuri. Nilianzishaga mfuko kwa zamani huko. Walionilipa ni kina mama, vijana wote walikimbia na hela wote. Pikipiki wakakimbia nazo, hela nikaleta mpaka Mlanda wakakimbia nazo. Ukimkamata familia nzima inakuja, utamfunga nani umwache nani, na utampa nani hela umwache nani? Kwa swala la hela kidogo lina ukakasi mwingi. Lakini undeni vikundi, Mheshimiwa Diwani, nikuombe sana. Hawa wananchi wanalalamika kwamba wanaopata mikopo watu wa mjini. Wa huko vijijini tunawasahau, lakini ikifika wakati wa kupiga kura, kura zote wanatupa wao. Kwa mimi nalichukua kutoka ndani ya moyo wangu. Undeni vikundi, siwezi kuvipa vyote, lakini nitaanza hata na vitatu vinne ili vilipe, tuwe mfano bora kwamba Mlanda ni walipaji wazuri, watakopeshwa tena na tena na tena. Historia inaanzia nyumbani. Tusipolipa mara ya kwanza, sema Mlanda kuna wahuni, Mlanda walipe hela. Kwa jitahidini muone.